Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Nyuki ametajwa kuwa ni moja ya vyanzo vikubwa vya kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba wakati akizungumza kuhusu maadhimisho ya siku ya nyuki duniani, ambapo kitaifa maadhimisho hayo yatafanyika kuanzia Mei 18 hadi 21 mwaka huu 2023 katika viwanja vya Bombadia mkoani Singida. Serukamba amewaomba wananchi kutoka katika mikoa mbalimbali hapa nchini kushiriki maadhimisho hayo ambayo yatahitimishwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philipo Isdory Mpango.
Maadhimisho ya Siku ya Nyuki Duniani kitaifa kwa mwaka 2023. Maadhimisho haya na utekelezaji wa azimio la Baraza la Umoja wa Mataifa tarehe 30 Desemba 2017 ambalo lililenga kutambua mchango wa mdudu nyuki katika usalama wa chakula na uhifadhi wake. Ndugu waandishi wa habari, maadhimisho ya Siku ya Nyuki Duniani ya mwaka 2023 yatafanyika mkoani Singida katika viwanja vya Bombadia kwa muda wa siku 4 kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 21 2023 mwezi huu wa tano. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni tuwalinde nyuki na ustawi wa mazingira na usalama wa chakula. Na mgeni rasmi wa kilele cha maadhimisho haya anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Daktari Philipo Isdory Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maadhimisho haya yatajumuisha matukio mbalimbali kama ifuatavyo. La kwanza, maadhimisho ya bidhaa na huduma za ufugaji nyuki ambapo wadau wataweza kufahamu faida za mazao zaidi ya 6 yanayopatikana kutoka kwenye mdudu nyuki. Namba 2, kampeni ya utindikaji mizinga itakayofanyika wilaya ya Itigi katika kijiji cha Kitaraka kwa lengo la kuwajengea wananchi uelewa kuhusu mbinu bora za ufugaji nyuki. Tatu, nyuki safari. Hizi ni safari maalum zilizoandaliwa kwa lengo la kuweza kutembelea vivutio vilivyopo katika mkoa wetu wa Singida. Semina zitakazohusisha elimu ya mambo muhimu katika ufugaji wa nyuki, mfano namna kuongeza ubora wa mazao ya nyuki. Na mwisho ni tukio la sherehe ya kilele itakayofanyika tarehe 21 mwaka 2000 Mei 2023. Maadhimisho ya Siku ya Nyuki Duniani yatafanyika mkoani Singida ni fursa kwa wadau kuweza kujifunza pamoja na mambo mengine mbinu za kuweza kuongeza uzalishaji wa mazao ya nyuki, pia kuweza kupata masoko ya mazao ya nyuki. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu umekuwa ukifanya shughuli za ufugaji nyuki kwa kipindi kirefu na kuweza kuchangia kipato cha wananchi wa mkoa huu. Pia kama wakulima wakubwa wa zao la alizeti nchini, tumeendelea kunufaika na huduma ya uchafushaji kutoka kwa mdudu nyuki. Napenda kutoa rai na kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Singida, mikoa ya jirani kuweza kushiriki katika maadhimisho haya.
Bwana Daniel Charles, yeye ni kaimu mkurugenzi msaidizi kutoka idara ya misitu na nyuki, Wizara ya Maliasili na Utalii, amesema maadhimisho hayo mbali na mambo mengine yanalenga kutambua umuhimu wa mdudu nyuki katika kuhifadhi mazingira na usalama wa chakula duniani.
Kimsingi umuhimu wa maadhimisho haya ni maadhimisho ambayo yanalenga ya kutambua umuhimu wa mdudu nyuki katika uhifadhi wa mazingira na usalama wa chakula. Na kauli mbiu ya mwaka huu tunasema tuwalinde nyuki kwa ustawi wa chakula na uhifadhi wa mazingira. Ni muhimu sana. Mdudu nyuki ni miongoni mwa wadudu wachavushaji walioko duniani, na nyuki huchavusha takriban 80% ya mazao yote ya chakula. Hivyo basi umuhimu wake si kwenye kuzalisha asali tu, bali hata kwenye kutunza mazingira. Mazingira mazuri tunayoyaona, miti tunayoiona, mimea tunayoiona ambayo inastawi, kustawi kwake kunachangiwa kwa kiwango kikubwa na uwepo wa huyu mdudu nyuki. Hivyo basi sisi kama sehemu ya watu duniani tuna wajibu wa kuhakikisha tunatunza mazingira yake, tunatunza mazalia yake, na mwisho wa siku tuendelee kuwepo hapa duniani na kufaidika na matunda mbalimbali ikiwemo na usalama wa chakula. Kwa mwaka huu tuna matukio mbalimbali sambamba na maadhimisho haya, tutakuwa na maonesho ya bidhaa mbalimbali, hivyo wadau mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali nchini watashiriki katika kuonyesha bidhaa zao na teknolojia mbalimbali hasa za ufugaji nyuki, lakini za kutunza mazingira. Vile vile tutakuwa na semina Semina hizi zimejikita katika kuangalia mchango wa mdudu nyuki katika uchavushaji, lakini madhara ambayo yanaweza yakatokea pale tunapotumia viuatilifu kwa njia ambazo sio sahihi kunapoweza kuathiri hawa wadudu wachavushaji wakiwemo mdudu nyuki. Lakini vile vile tutakuwa na kuangalia ubora wa mazao ya nyuki na miongozo mingine mbalimbali inayosimamia sekta ya ufugaji nyuki. Sambamba na hilo, liko jambo muhimu na jambo zuri sana ambalo hilo litakwenda kuhamasisha pia shughuli za utalii katika mkoa wa Singida. Katika maadhimisho haya tutakuwa na siku ya safari za nyuki, tunaita nyuki safari. Nyuki safari ni sehemu au ni zao jipya la utalii ambalo tunaita sisi apitourism au utalii wa nyuki. Kwa hiyo wadau mbalimbali watakaoshiriki hapa akiwemo na wananchi mbalimbali watapata fursa ya kuweza kutembelea maeneo mbalimbali ambayo shughuli za ufugaji nyuki zinafanyika, lakini sambamba na kutembelea vivutio vyote vilivyopo hapa Singida Manispaa. Sehemu hii kwa kweli itafungua hamasa kwa wadau mbalimbali kuwekeza katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya utalii, lakini na maeneo mengine yanayohusiana na masuala ya utalii. Kwa hiyo kwetu sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii kuja kushirikiana na mkoa ni sehemu ya kufungua mkoa wa Singida.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.